Huyo kijana simuoni vizuri. Huyo kijana simuoni vizuri. Yaweza kuwa kuna mwanamke mwingine. Sasa anajua anatafuta njia za kuepuka Karo. Anasema tuchukue mtoto. How? Sheria gani? Sio DNA?
Ujue tukichukua huyu mtoto mambo yake na Karo imeisha.
Sio. Kwisa maneno.
Eh.
DNA taifanya, lakini mtoto akiwa kwako.
Akiwa kwa nani?
Kwako.
Kama nani?
Kwani akae kwangu kwa nini?
Kama nani?
Si bwanako ndiye amezaa mtoto?
Wewe kaa na mtoto kama wewe ulikuwa na mtoto, si ulikuwa na Karo?
Si umedhibitisha?
Ulikuwa na Karo kwa nyumba moja?
Lakini si ni ukweli?
Miaka hiyo 3 ulikuwa na Karo kwa nyumba?
Sikatai, sikatai.
Au twaweza mini aje?
Lakini
Twaweza mini aje kama ni ya mzee wako?
okay, hatuamini.
Hello guys, welcome to Kito Smart KE TV. We say thank you and we appreciate manze. Mungu azidi kuwabariki. Nimeweza kuweka masisters hapa watu wataka waweze kuongeleshana. Nimewapea muda labda waongeleshane wao wenyewe watatue. Waone kama wataenda na mtoto ama hawataenda na mtoto. Kwa sababu pia Mr. Patrick amekataa mtoto. The auntie amekataa mtoto. Mama amekataa mtoto. So nimeona nimeweka pamoja wao wenyewe waweze kudiscuss. Tuone kama watachukua mtoto ama watakataa mtoto. Tuone mama ako nini ya kuongea and the auntie ako nini. Ulisema unaitwa auntie nani?
Mimi naitwa Auntie Muthoni.
Auntie Muthoni. So wewe huyu ni mnajuana. Si mdiscuss tu muone kama mtachukua mtoto mwende na yeye. Mama ongeeni mniambie mimi niko hapa muone kama mtaenda na mtoto bwana. Asante. Ongeeni tuone.
Sasa hii maneno unaona itakuwa aje?
Swali? Unaniuliza swali gani? Sisi unaniuliza swali gani? Hata mimi nimeshangaa sana, mimi nilikuwa nafikiria ni mambo imekuza tukuje tuongee, kumbe ni mambo yenye ai mpaka kuna aibu hii, kuna hata mpaka hata siwezi, hata nikikutana na mtu aniulize nimetoka wapi, siwezi mwambia hii ni maneno gani, hii ya ujinga, hii ya ujinga, ya ujinga.
Mimi hiyo aibu, hiyo aibu nimebeba mpaka nasikia kama kichwa itaharibika. Ukiona nikikuita, si unajua tukosanangi. Ukiona nikikuita, nimekuita juu imekuwa mzito, napatiwa mtoto na juu ndio tuweze kupeleka huyu mtu mpaka tujue ukweli mahali huko, ni mpaka ningekuita wewe, hata kama ni ya aibu, hata kama sio ya aibu,
Nawe wacha wacha wacha, usikubali kuchukua mtoto. Unachukua mtoto aje?
Siwezi kubali kuchukua.
Ameishi na yeye miaka 10, si ndio?
Eh.
Ameishi na yeye, wanakuanga nyumba moja, wanakuanga kitanda moja. Hii miaka mwizo mwizo, yaweza kuwa huyo kijana simuoni vizuri. Huyo kijana simuoni vizuri, yaweza kuwa kuna mwanamke mwingine. Sasa anajua anatafuta njia za kuepuka Karo. Anasema tuchukue mtoto. How? Sheria gani? Sio DNA?
Ujue tukichukua huyu mtoto mambo yake na Karo imeisha.
Sio. Kwisa maneno.
Eh.
Yes.
Na hatujajua ukweli huyu mtoto kama ni wa ndugu yangu.
Kama ni kweli.
Eh. Sasa hapa hata mimi niko na question mark.
Yeah.
Mpaka ndugu yangu akuje hapa tujue ukweli na Karo akuwe wapi?
Hapa hapa.
Juu, Juu hata kama wako pamoja saa hii, juu hatuwezi sema uongo na hatuwezi sema ukweli wenye hatujui.
Kuna mambo ingine Mama Karo naweza kukuambia. Siku hizi mambo imekuja ya simu ile siku hizi sisi hata tujui. Inafanywa hivyo inafanywa hivyo, unakuta hata wewe ndiye umesimama na mwanaume na si wewe hata ujui, na yamewekwa mpaka nguo zenye unafaanga.
Inaitangwa Photoshop.
Oh, inaitwa Photoshop. Ndio nakwambia hiyo hatujui. Huyo kijana mrefu sana. Amejua, maybe amejua bwana yangu ako na pesa. Sasa ni ndio afikie hiyo pesa ama ndio hao akitumiwa pesa anaenda wanafanya hivi wanafanya hivi, unakuta ma message.
Wacha tufanye hivi. Tugojee tuone kama hii mambo ni ya ukweli.
Lakini mtoto mimi niende naye Hati hati nifuatane na huyo mtoto.
Juu hii mambo mimi imenikula kichwa, sielewi.
Hata kwa ndawa Siwezi, siwezi, siwezi.
Hata sielewi.
Na mimi nikisema no,
Ni no.
Hiyo Full stop.
Hata mimi mtoto siwezi chukua, mimi si wangu.
Apepane na mtoto wake, Apepane na mtoto wake.
Mi si wangu. Najua mtoto ni wa Karo, sikatai, na ni mjukuu wangu, lakini sio mimi nitalea, sitalea wajukuu.
Na unajua baba yake ni huyo Mjukuu. Yes, ulilea mtoto wako.
We, Na akachukua.
Sasa hiyo kazi ni yao, wasikuletee hiyo kazi.
Na usikubali hata kidogo. Ah, hapana, hapana.
Mimi
Hata mzee wangu siwezi mwambia mambo yetu kama hizo, wacha watamwambia wewe wenyewe.
Atakuja hapa hata yeye aelezee.
Wacha wakutane naye.
kama Ataonwa huko na kamera, aonwe huko na kamera. Mimi sijui itaenda aje. Sijui itaenda aje. hapo sielewi.
Mimi hata sitaki kujua, of which najua hiyo ni boma kando na yangu iko. Unajua mwanaume kama ako na mambo yenye ieleweki, unamuonanga na tuvituko vituko mdogo mdogo. Mzee wangu sijawahi muona na tuvituko.
Lakini saa hii hatuwezi watetea sana.
Na ile simkanii, Simukanii, lakini hatujui.
Karo Karo ni mtoto wangu na sijamtetea chochote juu ukweli mpaka uwekelewe kwa meza.
Yaweza kuwa ni kuwekelewa.
Sijatetea Karo na wewe usitetee Anko ya Karo, usitetee yeye.
Mzee.
Wacha tuwachunguze wote wawili kieleweke.
Yes.
Juu wacha nikwambie kitu ya kwanza. Bwanako ako kwa nyumba?
Ayuko sahi. By the way, by the way,
Sahi si amekwambia, si amekwambia ako Mombasa.
kutoka saa 2 na kutoka saa 2 nisipige simu ya network.
Mimi kuna mtu, kuna namba ilinipigia hapa hii namba niliambiwa Karo waliongea. Ako wapi? Ako Mombasa. Ako Mombasa. Kwa hivyo hao watu wawili, mimi kama mama siwezi, si unajua mimi nikiwa kwa bwanangu saa hii sisi tumefika ile kiwango, hata tukiona bwana akienda kwenye anaenda, wewe huwezi chukua mizigo uende.
Ni kweli, ni kweli.
Lakini huyu mtoto ni mdogo sana Karo, si ndio?
Hey, mtoto wake.
Tuchunguze hii maneno, Tuchunguze hii maneno, tuwekelee kwa meza. Ikishawekelewa kwa meza, kieleweke saa hiyo.
Na wewe unaona kama ikikuwa ni kweli Mimi na
Sasa sasa venye tutafanya Sasa venye tutafanya
mimi na yeye. Ai,
anaweza kuwa ameambiwa na Karo maneno imechemuka huku kama wako pamoja sahi, Karo amemwambia
Vile imeenda. Kama ni kumechemuka.
Kumechemuka. Sasa wewe ukienda ukifika kwa nyumba utanyamaza, uzipu namna hii. Tukifika hapa hiyo siku tutafika, utampigia simu umwambie unampeleka wewe lunch huyu bwana yako. Kuwa mjanja, ndio maneno tuiju Si unasikianga mwanamke ni kama FBI.
Ijue. Ni kweli.
Ni kama FBI. Na hii maneno kama tunataka kuijua, hata sisi ni lazima tuwe FBI kivyetu.
Ni kweli. Yes.
Kivyetu.
Masisi, wacha nikuulize.
Anko usimuulizie kwa nyumba, hata usimuonyeshe kuna kitu unajua.
Na
Unaona?
nitaweza kumuhagi vile na muhagi.
Utavumilia hata kama utahagi namna hii tu. Bora unajua venye unafanya.
Ukiimagine.
Juu unataka tuchoree hapa. Ndio anko akikuja msifurugane huko kwa nyumba. Zikuje ziongelelewe hapa hizo maneno. Anko ya Karo si ni ndugu yangu? Atanielezea vizuri. Atanielezea vizuri hapa.
Na mimi nikijua ni kweli nitafanyaje?
Usiruke na huko, Usiruke na huko. Utapotea kwako.
Ndio nashindwa sasa.
Eh? Mkiwa mmetafuta na yeye hizo mali zote, Utapotea.
Imagine. Imagine.
Mwanamke hapo, mwanamke mjanja anajenganga na mikono yake. Mjinga anafanya nini?
Anabomoa.
Anabomoa na ile mikono yake. Kwa hivyo siwezi kuwa advise uchukue mizigo utoke kwa anko ati juu utajua ukweli. Hapana. Siwezi kuwa advise hivyo.
Hey.
Hii maneno tutasolve mpaka kieleweke. Kwa hivyo hapo tumeelewana.
Sawa sawa. Hivyo ndivyo
Usiende maneno, usiende kuongea kwa nyumba mpaka siku yenye tutasema ni kesho tunakutana hapa. Wewe chukua anko peleka out. Umlete mpaka wapi?
Hapa.
Kieleweke hapa. Lakini uko nyumbani
Safe.
Nimekusikia.
Umeelewa?
Nimekusikia na hivyo hivyo ndivyo nitafanya.
Ufanye hivyo.
Sasa naenda niombe Mungu anisaidie.
Juu Kama mwanamke mjanja.
Anisaidie tu. Hapo anisaidie tu.
Juu sitaki uharibu boma ati juu nimekulete hapa. Hapana, tunataka ukweli Upatikane.
upatikane.
Na tujue ukweli kuhusu huyu bwana ya Karo. Kama ni ukweli juu kuna Photoshop, si umeniambia hivyo? Kuna Photoshop. Sasa hatutasema ni Photoshop za messages, tutajua tu.
Kweli itatokea hapo.
Tutajua tu. Tutajua tu vyenye iko. Si ndio? Lakini wewe uko usiende kupigana.
Sawa sawa.
Zip mpaka maneno yote tutalete wapi?
Hapa.
Hapa. Tutaamulia hapa. DNA tutachukua mtoto tutapeleka apimwe, turudi mambo tukuje tuamulie hapa. Lakini mtoto hatuchukui. Mtoto hatuchukui. Akaye akijua mtoto hatuchukui.
Hatuchukui.
Hatuchukui. Tuchukui mtoto, tumekataa.
Kabisa.
Hivyo ndio iko.
Wamama wamediscuss. Wamama wamediscuss nini? Wanielezee kitu kidogo kenye wamediscuss tumalizane na hii mama. Nani amesema anataka kuongea na wewe? Patrick anasema lazima wewe uende na mtoto.
Ai, hey!
Hivyo ndo Patrick amesema.
Kitaeleweka. Wewe ulizaa ulizaa huyo mtoto, sisi sio sisi tumelea.
Siwezi Mimi salea wangu.
Sasa nyinyi mmekaa mkadiscuss.
Sasa siku hapa saa hii siku kuenda mtoto anakojoa usiku kumfunga pampers.
Mkaelewana,
Hata watoto wangu wale wengine wakubwa wote ni napi.
Avunge ni wake.
Walikuwa wanafungwa napi. Mmoja ndiye nimefunga pampers. Sasa hiyo Ai, hapana.
Kuamini wamama ni ngumu. Sasa nyinyi mmediscuss mkaona hii mambo ni Photoshop.
Hiyo hatuiamini.
Wewe So tuseme
Hatu wakani ni watu wazima.
Hatukatai. Nimeambia sister in law hivi, uniambie kama nimemwambia vibaya. Sitaki aache boma yake juu nimemlete hapa ajue kuhusu Karo na bwana yake. Hapana, akifika nyumbani afanye nini?
Afunge mdomo.
Afunge mdomo na ampokee brother yangu venye anampokeanga. Lakini siku yenye tutapanga ya kukutana hapa apeleke bwana yake wapi? Out, ama lunch.
Out, amlete hapa.
Ama lunch amlete wapi?
Hapa.
Tujulie hiyo maneno yote wapi?
Atamwambia anamleta lunch hapa.
Atamlete, watapita tu hivi, si huru, tutajua venye tutapanga.
Anti utatukonfirmia?
Kabisa.
Lakini so far unaenda na mtoto.
Hapana. Hapo hapa wewe hata wewe unaitwa Kito ama unaitwa Kiko?
Hiyo hiyo.
Wacha usifanye kichwa yangu iharibike. Niko na mambo mingi sana nafikiria kuhusu maisha ya familia yangu. Mtoto si mbaya na simchukii, lakini mtoto aende na baba yake. Because sina ukweli baba yake ni mzee wangu. Yes. Lakini kama ni bwana yangu ananiambia huu mtoto ni wangu, shika twende. Nachukua.
Unachukua.
Mimi ni nani nikatae?
Lakini mwenye si wako utaenda na.
Na sasa unajua kitu moja, mtoto kama si wa mzee wangu, unajua sasa hawezi kuja, hawezi enda. Kama ni damu ya mzee wangu iwezi tubwa na huko nikiwa Mtoto hawezi tubwa.
kabisa.
Nitamchukua, nitakaa na yeye kaa watoto wao wengine. Lakini sijui sasa hata nikikaa na yeye ataniita sosa ama ataniita nani? Hapo sijui, hapo ndipo Mungu atajua.
So wewe mzee alikwambia ameenda vacation, ameenda kazi.
Job. Huwa anaendanga job nje. Yes. Na anakuanga ananiambia anaenda
Lakini ujue tusitetee mtu yoyote.
hii mambo ya kampuni zake. Simkata, sikani, simtetei.
Hapa. Karo ako nje na yeye ako nje. Sasa hatujui ni nje gani.
So, hatuwezi jua, Hatuwezi jua.
Kulingana na hii mambo.
Vile aliniambia.
Kulingana na hii mambo, wewe unasema mzee anaweza kuwa involved ama wewe hutaki kujua kwanza? Sababu pia nataka uniambie venye wewe umeunderstand. Wewe umeunderstand aje?
Mzee ni mtu mzima. Na siku ya mwanaume kuiba dakika ni moja tu. Ni kama kurusia kuku mahindi. Inamezanga within no, within a twinkle of an eye. So siwezi
Mama, kuna kizungu inanipita hapa mingi sana.
Sasa Siwezi sema mzee kweli ama niseme si kweli. Siwezi mkania.
Huwezi mkania.
Nataka tu nijue kutokana na yeye kama ni kweli.
Okay, nimekuwa understand.
Hivyo tu.
Si eti wewe unamtetea, lakini you want to prove hii kitu kama ni Nimekuelewa sasa.
Yes, that is.
Si eti yani unataka tu kuingililia mambo venye tu umesikia. As the wife of the house, you have to confirm.
Yes.
Si kusikia mambo na unaiangukia. Haya, sasa hivyo nimekuelewa.
Yes. Na ndio maana nasema siwezi kuwa mtoto. Yes, ndio nimesikia. Na sina proof yoyote ya kuniambia ni kweli.
According to nyinyi. So, nani mama unaenda na mtoto?
Hapana.
Wewe na mtoto?
Ah. Siendi na mtoto. Juu mimi hata watoto saizi hii sina.
Patrick, kuja usikie hii tumalizane, mimi nataka mama aende nyumbani. Kuja usikize hii mambo. Wakwambie last word yao.
Tumeacha nguo za mtoto mahali.
Sijui nguo zilikuwa wapi.
Waende nao.
Ndizo anasikia haya. wacha wakwambie venye wamediscuss.
Nani aende nao?
Si wamekubaliana?
Sasa
Nani?
Tumekubaliana enda na mtoto wako. After kuenda na mtoto wako tu, mimi niende. Unasikia kijana wangu?
Nini?
Nimekwambia ungojee mzee akuje, Nimlete ndio sasa nini aongee mwenyewe tu agree hiyo ndio sasa.
Ningojee mzee lini bwana? Wapi? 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 Hapana. Wewe chukua mtoto. Ona wewe. Wewe chukua, enda na mtoto.
We.
Nini ni shida yako?
Mimi usinibebeshe mzigo.
Sikia. Unajua ni mama ya Karo.
Hapana. Ah ah.
Wewe ndio umetuma hata niite huyu.
Nilikwambia vizuri, nilikwambia vizuri na nikakwambia mtoto sibebi, na nilikwambia kutoka kitambo.
Umetuma niite huyu juu wewe ndiye inafaa uende na huyu mtoto.
Kwa nini unasahau?
Hapana, enda na mtoto.
Huh?
Mama, enda tu na mtoto.
Siwezi enda na yeye, siwezi hata umlete hapa na nguo hiyo, mizigo ni yako utabeba.
Wapi hapo? Sijui ako wapi mtoto akuje. Ako wapi mtoto akuje aende naye?
Eh, eh.
Wapi mtoto?
Kitaeleweka.
Uende na mtoto tu.
Kitaeleweka, kitaeleweka.
So mama pia wewe ni na mtoto.
Siendi na yeye, siendi na yeye, abebe mtoto wake mpaka ukweli upatikane.
Sasa wewe unataka aje? Sawa mama.
Mpaka ukweli upatikane. Mimi siendi na mtoto.
Ona, sikiza.
We,
Ah, ngoja, ngoja, sikiza.
nimekwambia siendi na mtoto, siendi na mtoto.
So mama umeenda?
Nimeenda.
Nisaidie na mic yangu basi.
Eh, nimeenda.
Nisaidie na mic yangu. Asante mama.
Wewe ufanye hivi.
Enda tu.
Sikia, huyu mtoto tukiangalia vizuri, you need to go with this. Huyu mtoto nafaa aende na wewe.
Acha nikuulize,
Hata tukiangalia tu vizuri, doctor, huyu mtoto ukiangalia vizuri nafaa aende na huyu mama.
Yes.
naenda na mtoto mimi baba yake,
Sasa unajua bro, wewe ndo unajua.
Unajua kwa nini?
mimi ni baba yake, mimi ni baba ya mtoto.
Mama huyu si bwana yake ndio mwenye mtoto.
I just because I don't know, na sina hakika kama ni
Bro, tumwambie basi.
Ona,
kweli yeye mwenyewe atajisema ni kweli achukue mtoto, akiniletea mtoto nitalea, lakini mtoto no, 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 no.
fanya hivi, sikiza. Si umesema, si unataka tufanye DNA? Si unataka tufanye DNA?
Yes.
DNA taifanya, lakini mtoto akiwa kwako.
Akiwa kwa nani?
Kwako.
Kama nani?
Kwani akae kwangu kwa nini?
Kama nani?
Si bwanako ndiye amezaa mtoto?
Wewe kaa na mtoto kama wewe ulikuwa na mtoto, si ulikuwa na Karo?
Si umedhibitisha?
Ulikuwa na Karo kwa nyumba moja.
Niliko. Lakini si ni ukweli?
Miaka hiyo 3 ulikuwa na Karo kwa nyumba.
Sikatai, sikatai.
Au twaweza mimi aje?
Lakini
Twaweza mimi aje kama ni ya mzee wako?
okay, hatuamini.